Nimekuta pale chumbani kuna godoro tu limewekwa chini, na ile godoro lilikuwa lina shuka nyeupe. Shuka nyeupe na msalaba tu basi. Akanikalisha chini. Na pia ile milango yake ukitaka kuingia ndani lazima upite na kadi. Hivi hivi huwezi kupita. Tukapita na kadi tukaingia ndani tukakuta hivyo. Sasa ile mimi nilikuwa sijiwezi, hata nikisema nipige kelele sijiwezi kwa chochote. Kasema si itakuwaje? Yaani ile nimebaki tu mwenyewe nasema namtegemea Mungu tu, si itakuwaje leo, sijui mtu ananiaga na mimi. Sasa ile bado nilikuwa bado sijamwangalia kichwani, maana ile nilivyokutana naye mchana kwa kavaa kofia. Sasa ile kumtazama kichwani nakuta kama kuna kimsalaba, afu mtu kanyoa kipara. Kuna kimsalaba, kimsalaba kijachorwa kimesimama. Sasa ile nikaanza kuongea na wasiwasi, sijui mtu ananiaga gani.
E bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. E bwana, kabla sijaenda mbali nataka kwako wewe, kama wewe ni binti na unajifahamu kwamba ni mtu wa kupenda kutoka zile bata za hapa na pale, matukio ya hapa na pale, basi hii hapa inakuhusu sana wewe, kwa sababu dada ambaye unamuona hapa mbele ni miongoni mwa wadada ambao wameweza kupitia changamoto nzito sana, changamoto ya nusu kutoa uhai wake tu kwa sababu ya kuweza kujitafutiza mambo mawili matatu. Sasa kuna kitu ambacho aliweza kukumbana nacho cha ajabu sana, na ningependa tu uweze kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini sina maana kwamba kwa dada peke yake, hata kwako wewe mwanaume huenda utajifunza kupitia dada yetu huyu hapa. Sitaki kupoteza muda, subscribe, turn on notification, ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho video hii hapa, ili mradi uweze kupata full information. Mambo vipi dada?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Ya, niko poa.
Okay, sawa. Kwa majina natamani tuweze kukufahamu. Tukufahamu kwa majina gani?
Naitwa Clara Omari.
Clara Omari. Clara Omari, kipi ambacho kiliweza kukukuta mpaka ukaweza kutafuta King Paul TV kwa ajili ya kuweza kuielezea jamii?
Ya, ni mengi sana, mambo makubwa sana. Kama unavyoona nipo msichana na umri mdogo, ila nimekutana na mambo makubwa ambayo yananizidi mpaka umri.
Kama yapi?
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2018. Nilikuwa kipindi hicho nilikuwa bado mdogo mdogo, sio kama sasa hivi. Nilikuwa naishi Kinondoni. Nilikuwa naishi Kinondoni na rafiki yangu. Hasa unajua si wasichana, tumeenda sehemu, tumeenda Sinza, tumefika kwa tumekorofishana, kila mtu kapita njia yake, tutakutana nyumbani. Basi mimi katika pita pita zangu narudi nyumbani, ghafla nilipita sehemu, yani kama walikuwa watu kama watatu hivi, sehemu ya kama Tigo Pesa hivi. Watu nimewapita, nimefika mbele wananiita tena. Ikabidi nisimame, nasimama, ananiambia dada samahani, kuna mtu anakuita. Basi sikuwa na shaka, nasema ngoja nikamsikize huyu mtu ana shida gani. Nilienda. Nimefika pale, yule mtu hata kutaka mengi. Naomba namba yako ya simu, tuwasiliane, na shida na wewe. Mi mwanamke, yule mwanaume. Nikaona tu nimpe namba, sijui mtu anataka kuniambia nini. Basi nikampatia namba yangu ya simu, kisha mimi nikaondoka. Nimefika mbele, ananipigia simu. Una salio? Naambia hapana sina. Kama dakika 3 zimepita, akanirushia muda maongezi 40,000. Mimi nikashtuka, akasema mbona kanirushia pesa nyingi hivi? Ah, nikasema labda huwezi jua ya Mungu mengi, mtu labda zali ili makota zangu dodo. Basi nikafika mpaka nyumbani, napokaa Kinondoni studio pale, nikamuuliza rafiki yangu nilikuwa naishi naye. Kaniambia huyu mtu sio kawaida, mtu anakutajia vocha kama hiyo. Basi nilirudishia hata mimi 20,000 nijiunge kifurushi cha mwezi. Nijaribu kumrushia ile pesa ilikataa kutoka kwangu. Basi muunganisha hata mama yangu, pesa ile ikakataa. Ah, nikaja bai ni official kwa ajili yangu. Basi nikaacha. Yule mtu kanipigia simu mida saa 12, upo wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Basi jiandae na kutaka nikutoe. Basi nikajiandaa. Nimejiandaa mida ya saa mbili mbili tena kanipigia simu. Upo tayari? Nikamwambia nipo tayari. Basi nakuja kuchukua.
Hapo hapo kabla hajaja kukuchukua, nataka kufahamu wewe mwenyewe matumizi ya ile vocha, ukiwa unaitumia kwa matumizi ya kawaida ilikuwa inatumika vizuri?
Ya, ilikuwa inatumika. Kwa mimi kama mimi ilikuwa inatumika.
Ulikuwa unajiunga vifurushi fresh kabisa?
Hapana, sikujiunga, nimetumia tu salio kama salio, nafanya kazi tu ya kupiga. Nisema nikijiunga sitomaliza leo, hamna vifurushi vya mwaka, vipo vya mwezi tu.
Nikaamua tu kutumia hivyo hivyo.
Okay, ilikuwaje mara baada sasa yeye alipokuja kukuchukua?
Basi ile kabla hajaja nikamuuliza rafiki yangu, nikamwambia yule mtu moja mbili tatu, akanambia usiende, mimi roho yangu nakataa. Mimi sijasikia wasichana, akasema mtu ananionea wivu. Labda hataki mimi nipange, ama nilikuwa naishi kwake. Hataki labda mimi nipange, ama mtu ana pesa zake, mtu kanipenda hapo yeye hataka mimi nisiende, ananionea wivu. Basi kaniambia usiende, kama amua kwenda twende wote. Nikamwambia, akasema niende peke yangu. Hataki niende na watu wengi, niende mimi kama mimi, anamuongeza na mimi mengi tu. Akanambia nenda, ila mimi kwangu mimi sitaki uende. Sasa mimi nilimpuuzia kwa sababu naona msichana mwenzangu hapo mdogo, anza kuletea maswala kuniambia nisiende, nikahisi tu labda wivu za rafiki yangu. Basi nikaenda, amefika ile mida ya saa mbili mbili, akanipigia simu toka nje. Natoka nje namkuta. Sasa cha ajabu sasa mtu sikumwambia naishi wapi, sijamuelekeza, mtu kafika fikaje, sikujaji sana. Nikasema labda kwa sababu nilikuwa natembea kwa mguu, alinifuatilia nyuma nyuma, akaniona, ndio maana akaja moja kwa moja. Asija tena umri wenyewe ulikuwa bado mdogo, sikufikiria mengi. Basi nikapanda kwenye gari, ila nataka nipande siti ya mbele, akaniambia hapana, kaa siti ya nyuma. Basi nikasema hawezi jua labda mabosi wenye hela zao wanapendaga tu kuwapakia siti za nyuma. Haya mambo hata kwa mengi. Nikapanda kwenye gari. Cha ajabu nafika kwenye gari nilikuta pesa nyingi hata sijai kuziona maisha yangu yote, mpaka leo hata sijai kukutana nazo. Basi nimefika pale kwenye gari nikamuuliza hizi ni nini? Akaambia ni dola. Kaambia sawa, hizi usiwe na wasiwasi, zipo kwa ajili yako. Nilifurahi lakini akasema zali hili. Nikachukua simu, nataka kumpigia simu rafiki yangu nimuelekeze, nikasema ngoja nisiwe na haraka. Naongea peke yangu kimoyo moyo, nisiwe na haraka. Nitawasimulia live, niwaambie kitu ambacho kina uhakika, ila nimekuja nazo niwaambie ukweli.
Okay, na hapo ulikuwa ufahamu kwamba unaenda wapi, si ndio? Okay. Ulikuwa ufahamu kwamba unaelekea wapi?
Yaani nilikuwa sifahamu, maana ile before inaambia tu nataka nitoe out, tukae sehemu yenye utulivu tuzungumze. Kwa mimi muda wote nilikuwa najua tunaenda hotelini. Basi tumetoka pale, tupo kwenye gari, kaniambia tupite nyumbani nibadilishe nguo. Aliniambia nakaa Sinza Makaburini. Sasa tumefika pale Sinza Makaburini kwa mida ya saa 3. Nilikuwa na foleni foleni. Mida ya saa 3 usiku. Sasa pale Sinza Makaburini kiufupi, hiyo nyumba sijai kuiona. Na hiyo pale Sinza Makaburini ndio njia yangu kubwa nilikuwa napita kila siku. Nilikuwa sijai kuona nyumba kama ile. Nikajua labda sijui tena, labda napitaga tu natembea sijafuatilia mazingira yale. Niliona nyumba nzuri ya kifahari ndo akaniambia anaishi pale. Basi tukafungua geti na mlinzi tukaingia ndani. Tumeingia ndani, nyumba kubwa, nyumba nzuri. Sasa cha ajabu vile tumefika mlangoni, mlinzi katufungulia geti. Sasa kama vile mlinzi anasikitika, yani mlinzi kama vile akili zake hazimtoshi kidogo. Sasa sikumfuatilia sana. Mimi mwanzo mimi nawaza hela, nifikie huko ndani abadilishe nguo tuondoke, tuongee, ashaniambia zile pesa zipo kwa ajili yangu, atanipatia kisha mimi nitaondoka zangu.
Yaani mlinzi alikuwa anakuface kabisa au ilikuwaje? Au ulikuwa unamuona kwa mbali?
Yaani alivyofungua tu geti, ile mimi nimeshuka kwenye gari. Aniangalia mimi kama vile mtu anatikisa kichwa vile. Sasa mimi sikumfuatilia, afu mlinzi mwenyewe kama vile akili zake zimepungua kidogo. Sasa kwa sababu labda mtu kalewa, au labda kwa sababu kaniona mimi mgeni humu ndani, labda mtu ana familia yake na mke wake. Kwa labda alinionea huruma, labda mke wake anaweza kunikuta nikafanywa kitu kibaya. Mimi nikahisi tu hivyo, ila mimi sikujaji sana kwa sababu nilikuwa nipo na yule mwanaume. Nikaachana naye. Tumeingia ndani. Sasa cha ajabu ile nyumba ilikuwa ni kubwa, ni kiasi kwamba ina korido ndefu, yaani hata mwisho upaoni. Sasa vile tunatembea tunaingia ndani, maana ile nyumba ilikuwa na korido, vyumba vyumba huko. Basi tunaingia ndani, sasa kile ile tunapishana ile mlango wa vyumba. Kila tunapopishana mlango wa chumba nakuwa nasikia sauti kama vile niko porini, wale ndege usiku wa manane, nasikia sauti za ndege, yaani sauti za ajabu ajabu. Sana kila chumba ninachopishana, kila ninapopita mlango wa chumba hiki nakutana na sauti tofauti tofauti. Basi nikasema huwezi jua, labda hizi nyumba za kifahari ndo zinakuwa hivi. Tumeenda mpaka sebleni, tukafika sebleni, nikamwambia kaa, unatumia nini? Nikamwambia nipatie chochote. Basi akanifuatia waini, nikafungua friji, akanipatia waini. Sasa cha ajabu, Katika pita pita zangu zote sijaona waini kama ile. Na kipindi hicho nilikuwa najifunza funza mambo ya kunywa kunywa. Sasa nikasema sija hata iona. Ile waini ilikuwa nina chupa ya plain, ina ile lebo yake ina msalaba mwekundu, haina maandishi aina yote, ile imetengenezwa wapi, sijui expire date yake, hamna kitu kama hicho. Akachukua glasi kanimiminia, akaniambia kunywa, nikamwambia nitakunywa, nataka ninyweshe, nikakataa. Nikasema sio mtu sijamzoea, anaanzaje kuniambia mambo kama atakunywa mwenyewe. Basi akaniambia ngoja nikabadili nguo kunywa kunywa hapa nakuja. Poa. Namsubiria vile, mamangu kanipigia simu. Kaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo kwa rafiki yangu. Sasa na kipindi hicho si unajua mambo ya utoto. Nilikuwa mamangu nimemtoroka nyumbani kama miezi miwili. Kanitafuta vituo vyote vya polisi kanikosa. Kaniulizia kila kona kanikosa. Sasa mamangu mwenyewe yupo kwenye wasiwasi, hanioni. Sasa cha ajabu siku ndo ananipigia simu, ananiambia ni upo sehemu ya hatari, sijui. Maana mimi mpaka sasa hivi sijalala. Na watu wangu wote ambao wako nje ambao sijui hawajulikani walipo ni wewe. Yaani sijui, yani hapa mpaka tumbo linanikata. Nahisi uko sehemu ya hatari. Nikamwambia mama usijali, wewe omba tu Mungu siku zote nitakuwa tajiri. Akaniambia sasa nilicheka sasa, akajua masia mimi mwenyewe bado kwa umri bado wa kitoto kitoto, unajua mambo ya watoto. Basi mamangu hakuishia hapo. Akakata simu. Baada ya muda tena mamangu akanipigia simu. Nikatoa ile simu nikaifunika, nikakaa pembeni. Na kama vile anachelewesha mambo yangu. Basi baada ya hapo kila nikitaka kunywa ile waini roho yangu inakataa. Nikasema ngoja tu nisinywe, kwa niache. Tukienda huko tunapoenda nitakunywa, basi hivi hapa nitalewa sana maana sijawa mzoefu na mambo haya. Basi nimekaa pale kama lisaa zima. Nimekaa mtu sijaona mtu wala nini, ghafla tu nakuta miguu yangu imekufa ganzi.
Na wakati huo labda ulikuwa usikii movement zozote kama mtu ambaye labda anafungua fungua makabati au vipi?
Hapana, kwa sababu mtu akiwa koridoni, wewe ukiwa sebuleni husikii chochote, labda mpaka afungue mlango. Hata upige kelele vipi, hata mtu akiwepo kwenye korido hakusikii ile nyumba jinsi ilivyo. Basi miguu yangu kafa ganzi, mikono ikafa ganzi. Hasa hapo mikono kufa ganzi imekaa kama lisaa lingine tena, mtu hajaja. Hapo sasa inaelekea kama mida ya saa 6, mamangu ndo anapiga simu muda wote. Yaani ile hata simu natamani nipokee simu kwa sababu kapiga mara zaidi ya mara 10. Nipokee simu nimwambie basi, hata labda nataka kuniambia kitu. Hata nikinyanyua mkono hivi mikono inakuwa mizito. Hata nikisema nitikise hivi mikono haitikisiki. Sasa hapa nikabaki tu nimedua, sina jinsi nitafanyaje. Sasa ghafla hapo inaelekea kama mida ya saa 7 hivi na nusu ndo anakuja sasa yule mbaba. Maana kwa sio kijana sana, kama umri wa miaka 37, 40. Basi akaja kavaa kanzu nyeupe. Sasa mimi nikasemaje, nasema tu rohoni. Sasa ushasikia hapa watu wanatoka na kanzu nyeupe. Wakati mimi nitegemea na mtu atakuja kapendeza. Basi kaambia twende chumbani kwangu kapaone. Kaambia tuondoke, nikamwambia mimi siwezi kuinuka, njoo nibebe. Mwenyewe kaja kaninyanyua, tukabebana mpaka chumbani. Sasa cha ajabu nilipofika chumbani, nilivyokuwa na matarajio yangu mimi, nachokikuta vitu vitofauti. Mimi sishazoea kila labda sehemu kwa mtu ambaye anajiwezeza kidogo, nitakuta chumba kimependeza, kuna vitu ambavyo hata mimi mwenyewe sina, hata kwa watu wangu wa karibu hawana vitu vizuri vizuri. Hata haikuwa hivyo. Nimekuta pale chumbani kuna godoro tu limewekwa chini, na ile godoro lilikuwa lina shuka nyeupe. Shuka nyeupe na msalaba tu basi. Akanikalisha chini. Na pia ile milango yake ukitaka kuingia ndani lazima upite na kadi. Hivi hivi huwezi kupita. Tukapita na kadi tukaingia ndani tukakuta hivyo. Sasa ile mimi nilikuwa sijiwezi, hata nikisema nipige kelele, sijiwezi kwa chochote. Kasema sijui itakuwaje. Yaani ile nimebaki tu mwenyewe nasema namtegemea Mungu tu, sijui itakuwaje leo, sijui mtu ananiaga na mimi. Sasa ile bado nilikuwa bado sijamwangalia kichwani, maana ile nilivyokutana naye mchana kwa kavaa kofia. Sasa ile kumtazama kichwani nakuta kama kuna kimsalaba, afu mtu kanyoa kipara. Kuna kimsalaba. Kimsalaba kijachorwa kimesimama. Sasa ile nikaanza kuongea na wasiwasi, sijui mtu ananiaga gani. Maana ni vitu ambavyo nilikuwa nasikia watu wanasimulia. Eti tumekaa na wazazi, mtu anakuambia usiwe na tamaa vitu vya watu, usijue mtu pesa zake kazipata vipi. Kwani ndio nikaanza mimi kuona. Vile nilivyokuwa nasimuliwa kama vile ndo kama amenikuta mimi leo. Basi nimekaa zangu pale zile kuna chumbani kama ile kuna mlango wa kuingia chooni.
Akasema ule mlango wa kuingia chooni pembeni, ile ingekuwa ni ukuta wa kuziba mtu kuingia chooni simuoni, pembeni kuna aluminium nyeupe vioo. Basi kwa akaingia mle ndani. Sasa akiwepo kule ndani yupo nje unamuona, huko chumbani sasa unamuona. Sasa ile mle ndani kuna kabati nyeupe za vioo vyeupe. Zote zina hizi madumu ya lita 5. Yote meupe madumu. Na madumu yote yamejaa vitu vyekundu. Na vile vitu vyekundu havijajaa kwenye madumu yote mpaka juu. Viko nusu nusu vyote. Na upande wa pili wake, akiwa anatoka sasa akifunga mlango hivi, unaona kuna kabati limejaa watoto wachanga wote wanalia wananiangalia mimi. Mpaka afunge mlango sasa vile akiingia sasa nafungua mlango, sasa mimi nikaanza kuingiwa na wasiwasi. Hata nikisema nilie machozi hayatoki. Mimi napiga kelele sauti haitoki. Basi nikasema tu rohoni, ngoja tu nimwachie Mungu. Kama limepangwa litatokea, kama halijapangwa haliwezi kutokea. Basi ghafla yule mbaba kaja na sindano, sindano kubwa tu kama zile za ng'ombe wanachoma ng'ombe. Kaja nayo. Kanambiaje? Kaende kabla hujaingia mlangoni kwa pembeni kuna kama kimadhabahu sasa ndio kuna vitu vyake, yani ile majo majo, yani makorokoro kibao yako pale. Akaambia nenda kakae pale. Mimi nataka tu ujichome sindano damu yako tu idondoke chini. Nikamwambia siwezi. Maana kuongea nilikuwa naweza ila ndio ile sina nguvu ya aina yote ile. Nikamwambia mimi siwezi. Kwa nini? Zile pesa zote nilizokuonyesha ni kwa ajili yako. Wewe damu yako tu kidogo kidondoka hapa, zile pesa nakuachia. Kwanza mimi sina shida na mapenzi yako. Nikamwambia mimi siwezi. Akanilazimisha. Nikamwambia mimi siwezi. Na hapo sasa muda unazidi kwenda. Kanilazimisha nikakataa. Akaenda akachukua zile pesa akaniletea, akaniwekea miguuni kwangu. Nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia humu ndani hakuna mtu ashiye kuja katoka salama. Kwa hiyo fanya unavyojua wewe, fanya kama nilivyokuambia. Nikamwambia mimi siwezi. Akapa kila kiingia mle ndani akitoka macho yamebadilika rangi, mara macho yanakuwa mekundu, mara ya kijani, mara rangi mixa mixa. Sasa mimi niko natetemeka naogopa. Sasa ndio sina jinsi na shamba mimi siwezi. Lazimisha nikapo nimekataa. Zile pesa yani kaniletea ila bado ile hata ile tamaa ya pesa ikaisha. Nilikuwa na hamu na pesa ila ile hamu ikaisha ghafla tu, kwa natetemeka muda wote. Sasa hapo mamangu muda tunapiga simu. Hapo nikia kama saa 8:30 akanitoa nje. Akafungua milango akanitoa nje akanitupia hivi getini. Sasa getini sasa kule mlinzi anifungulie geti. Mlinzi kanifungulia geti, ile natoka getini niko Shekilango. Sasa ile hata ile akili ya kwanza kuwaza sijui ilikuwaje muda tu mimi nilikuwa na kiluelue yani nitoke mle ndani.
Sawa. Kuna baadhi ya wafuatiliaji wa King Po TV huenda wasifahamu hili neno la Shekilango. It means kwamba alipokuwa geti aliloingilia mara ya kwanza ilikuwa ni sehemu nyingine na akaja kutokea katika sehemu nyingine tofauti na ni mbali, yani kuna umbali fulani kutoka alipoingilia mpaka alipokuja kujikuta kwamba yuko nje, si ndivyo?
Ndiyo niliingilia pale Sinza makaburini, yani Sinza ni nyumba ipo opposite makaburi haya, nyumba iko pembeni yake. Ndio tumeingilia pale na nyumba ndio niliona pale.
Na ukatokea sehemu nyingine tofauti kabisa.
Shekilango na pale ilikuwa ni usiku. Na mazingira niliyotokea pale Shekilango hakuna makazi ya watu. Pale tunahisi ni makampuni tu basi. Ehe. Basi nimetokea pale, sasa cha ajabu nilivyotoka pale, maana kuna sehemu nilijikwaruza wakati natoka mle getini. Nimechafuka, miguu yangu imechafuka damu na imechafuka matope, ni kama vile mtu katoka porini kwa anakimbizwa. Hai sehemu chafu chafu nimechafuka.
Na kipindi kilikuwa ni cha mvua au ilikuwaje?
Ilikuwa sio kipindi cha mvua, ilikuwa tu kama jua kama sasa hivi.
Ulijiuliza kwamba matope yametoka wapi?
Yaani kwa wakati huo sikuweza kujiuliza. Nilikuwa na kiluelue, kwa hiyo nilikuwa nawaza natokaje huku nafikaje na yote alionikuta. Yaani nilikuwa hata sifikiri chochote tu, yaani miguuni nilikuwa nimeumia ile hali nakimbia. Nilikuwa nimeumia nimetoka damu ila sikujali wala nini. Ghafla tu niko barabarani nakimbia, sasa niende Manzese nitafute msaada. Maana pale nilipo hamna makazi ya watu. Basi ikapita gari. Nahisi watu ambao kwenda kwenye starehe zao. Nikasimamisha. Kama unavyojua wanaume wakimwona mtu wa kike lazima atasimama. Basi wakasimama, nikapanda kwenye gari, wakaanza mbona umechafuka, nikamwambia kuna vitu vimenikuta. Sasa vile nataka niwasimulie, simu yangu kapigwa. Simu yangu kupigwa, sijapokea bado, simu ishajipokea yenyewe. Anaambia yule wako msimulie mtu.
Na muda wote utakufa. Hamna mtu ashiye kuja humu ndani akatoka salama. Basi tukupeleke polisi. Tukaenda mpaka polisi Kinondoni pale. Tumefika pale polisi nikawaelezea ilivyokuwa, maana wale tunaenda nao kaniacha, walikuwa na mambo yao. Polisi nilivyowasimulia, polisi hata kushtuka sana. Waliniambia wewe na Mungu wako, kila naenda kule hajawahi kutoka. Na wewe mtu ambaye unamzungumzia wewe, sio wewe peke yako, sisi tunamtafuta. Karibia sasa hivi muda mrefu sana, ni watu zaidi ya 700 shakufa. Tunakuta tuna maiti au mtu kafika kwa hizo pesa kama ulivyosema wewe, pesa mtu anapewa kweli, akifika nyumbani anaanguka ghafla tu anakufa. Zile pesa zinapotea katika miujiza. Na wewe mtu anamzungumzia wewe, sisi tunafahamu, tunamuonaga, tunaweza kusema tumemuona sehemu ile pale amekaa hoteli anakula, tuna defender kumkamata, tunafika pale pale ile meza alokaa yeye hatuoni kitu. Tuna kiti kitupu, tuna gari yake nje, tukiangalia hamna chochote. Ni swala tu la kumshukuru Mungu. Nakaa wapi? Nikamwambia napokaa, akanipeleka polisi. Nafika nyumbani mamangu ndio vile vile bado anaendelea kunipigia simu. Nikampokea, tukaongea tu kawaida kama mama niko salama basi. Yule rafiki yangu pia nikamkuta hajalala. Akanambia wewe mimi mwenyewe sijalala, nilikuwa nahisi upo sehemu ya hatari. Basi ile nataka namsimulia sasa, simu yake inaita yule. Hata simu sikupokea wala nini. Simu inaita, ananiambia ni lazima ufe. Yaani sauti ya kutisha, yaani sauti ile nzito, sauti mpaka inatisha. Lazima ufe wewe. Hakuna mtu ashikuja ndani katoka salama, hata kama sio leo. Ushajua siri zangu, lazima ufe. Hapo natetemeka. Rafiki ananiambia chukua simu tie chini ya uvungu. Simu tukitia chini ya uvungu, ipo tunakuta kitandani. Basi tukatupe chooni, tukaenda chooni tukaiflash na maji. Tunarudi ndani, simu tunakuta ipo pale pale. Sasa kwa sababu zile kelele ni usiku, maana ongea sauti hata mtu akiwa chumba cha pili, kama unajua nyumba zetu za Uswahilini hizi. Chumba cha pili mtu anasikia, basi majirani mwenye nyumba akaamka, kama alikuwa mimi nalia mpaka napiga kelele, afu mwenyewe analia mpaka anaonea huruma. Basi wakatoka majirani wakajibu kuniombea ombea bado. Basi akasema basi tumwachie tu Mungu. Mimi ikabidi nipige simu kwa ndugu zangu nidanganye na matatizo yangu tu ya binafsi, maana sababu nilikuwa nimetoroka nyumbani, maana ndugu zangu walikuwa wanahisi labda nimetupiwa jini, labda ambao unasababisha mimi nisitulie nyumbani. Nilipowapigia simu kama nataka nipeleke kwa ustazi anisomee dua, ilikuwa virahisi kukubali kwa sababu kwa siona sijatulia nyumbani na nahangaika kila siku natoroka nyumbani nini. Akasema mtu anataka kutulia kweli mwenyewe kashajijua. Wakanipeleka kwa ustazi kweli ni kule Mbagala. Nikaa kwa ustazi karibia mwezi mzima, kila siku ananiombea dua. Aniombea dua ili hali saa ya simu kupigwa anajipokea yenyewe ikaipo imeisha. Ustazi kaniambia naomba hii simu nikaichome moto. Ustazi kachukua ile simu na line kaenda kavichoma moto vikachomeka. Mako mara kwanza vikopo vinakataa. Basi baada ya hapo kuchoma ile simu, ni mwenyewe kwa nikaa hivi muda mwingi kwa ananitokea namuona kabisa, ananiambia ni lazima ufe, nakuja kwa vitisho vya kila aina. Hata nikikaa hivi nimekaa na huyo ustazi mtu ananitokea. Anaanza kuniambia hivyo, hakuna mtu alikuwa anamuona zaidi yangu. Basi ustazi kazidi kunisomea, akanitengenezea na vidawa vya Qur'ani, akapa ananipa naoga mwenyewe. Ile hali kaanza kupungua, hali ya kunitokea kwa simuoni. Ila usiku nikilala kwenye ndoto hivi nikawa namuona. Ule ustazi akaniambia usijali, utakaa sawa tu. Basi nikazidi kukaa pale, nikazidi kunisomea dua. Basi mwisho siku kwamba tuka niondoke sasa, mimi nitaishi maisha hapa mpaka lini? Afu mwenyewe nilikuwa nishaanza kukua kwa kidogo kama unavyojua umri wa miaka fulani kifika. Basi yule ustazi akaniambia kabla hujaondoka, akanitengenezea dawa kama hivi maji mekundu, sijui mwenyewe kaweka nini, mwenyewe kasomea mwenyewe visomo vya kisuna na dawa za kisuna mwenyewe, akaniambia huu unaoga asubuhi, mchana, jioni. Basi nikarudi kwa rafiki yangu Kinondoni, maana nilikuwa naogopa kurudi nyumbani. Nimerudi kule nimekaa kama siku tatu hivi. Nilikuwa niko pita pita hapo nishakuwa niko sawa. Pita pita zangu niko maeneo ya Sinza nikakutana naye. Maana gari yake mpaka nilikalili. Nimekutana ile gari. Mwenyewe ashaniona nadhani. Akashusha vioo, akaniangalia afu akapandisha vioo. Sasa mimi kaniingia uoga sasa. Akasema hapa anaisa ananitafutia target tena kama siku zile. Basi nikachukua pikipiki nikakimbia. Nikarudi kule nikafika hata nikaoga hiyo dawa. Sasa tena baada ya hapo sikuwahi tena kukutana naye. Ila tena pia nimekaa kama mwaka hivi nikakutana na rafiki tena akanisimulia vile vile. Akaniambia yeye ile tukio limemtokea kabla yangu mimi. Mimi nilivyomsimulia yeye Akanambia mimi nitokee 2016, ila ehe, pia akanisimulia.
Huyo ni rafiki yako?
Tukio limenitokea 2016, ila mimi niliugua mpaka kama mlemavu karibia miaka 2. Nikarudi kwetu Mwanza, yeye kwa ni mtu wa Mwanza. Nimerudi kwetu Mwanza, wazazi wangu wamenihangaikia. Ndio sasa hivi nimetulia, sasa hivi nimeolewa, kwa sitaki hata mambo hayo, kwa na wanaume ambao hawaeleweki. Hivyo basi kama nishauri shauri mwenyewe. Basi baada ya hapo mtu sikuwahi kukutana naye tena mpaka leo. Japo nazidi kusikia story hata kwa watu baki, marafiki zangu wananiambia huyo mtu ashai kukutana naye, marafiki zao wengine tena wanawasimulia. Ila kwa mimi nashukuru Mungu sijai kukutana naye mpaka leo hii.
Sawa kabisa. Kuna la kujifunza hapo aliyekutazama, lipi ambalo unaweza kumshauri?
Labda kwa wasichana wenye umri kama wangu, naweza kuwashauri wasiwe na tamaa. Maana mwanaume kama huyo, kama anavyojua si wasichana, mkimwonyesha pesa lazima utaenda. Hata kama ulikuwa humpendi utaenda kwa staili kwa sababu ya pesa. Wapunguze tamaa, maana tamaa sio nzuri kiukweli.
Na mpaka sasa uko fresh na halijatokea tena jambo?
Ya, mpaka sasa hivi niko vizuri na nashukuru Mungu niko vizuri. Japo alinikuta mengine sio makubwa kama hayo, ya kawaida tu yenyewe.
Okay, sawa. Wewe kwa upande wako mara baada ya kuweza kukutana ile jambo, kitu gani ambacho ukasema kwamba hiki nakipunguza kwenye haya mambo ambayo nayafanya?
Yaani cha kwanza nilipunguza, maana mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda kutembea maklabu, mawapi, yani ile, afu pia ni mtu ambaye nilikuwa nikiona gari zuri nachanganyikiwa. Kwa hiyo mwenye gari zuri akisimama kabla hata hajaniita nishaenda. Kwa hiyo nilipunguza mambo hayo. Ehe, hata mtu uje na nini hapo siondoki na wewe. Alafu pia nilipunguza mahusiano na watu wenye pesa. Nilikuwa tuna mahusiano na mtu wa kawaida tu, yani ambao ana hali tu ya kawaida.
Sasa uko single ama uko na special?
Niko single.
Uko single. Haya bana, mimi nashukuru kwa muda wako, lakini pia natumaini hata wafuatiliaji wa King Paul TV watakuwa wameweza kuenjoy na yale ambayo wameweza kuyazungumza na wameweza kujifunza kitu fulani. Wewe unayemtazama dada yetu hapo chini, kama una lolote lile basi waweza kudondosha comment zako hapo chini, zungumza naye kwa lolote.